Mr. Gaspar Shio ni afisa muuguzi msaidizi wodi ya magonjwa ya ndani wanawake ambayo ni wodi namba 7. Wodi hii kabla hatujapata vitanda hivi tulikuwa tuna vitanda ambavyo vilikuwa ni vigumu hasa kwa wagonjwa wa moyo ambao hawawezi kulala wakiwa flati. Sasa kwa kutumia vitanda hivi sasa hivi tunaweza tukatumia vitanda hivi, naweza nikaonyesha kidogo kwamba kitanda unaweza ukakivuta hivi alafu ukapandisha mpaka kiasi ambacho unataka mgonjwa wako awe. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa amelala kama amekaa. Mfano kama huyu mtoto, huyo mtoto aliyekaa hapo, sio kwamba amekaa ndio aina ambayo ya kitanda kulingana na shida alionayo anapaswa alale. Kwa hiyo tunapongeza juhudi za kiongozi wetu Moi Dr. Joakimu Yembe pamoja na mama yetu mpendwa rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Sababu hichi kitanda hakina mtu, Tunafahamu taratibu, hatuwezi kuonyesha wagonjwa, lakini wodi zote sasa hivi ziko na vitanda hivi. Lakini kule grade tutakuwa na vitanda vya ubora zaidi, kwa maana kwamba wale wenye mahela mengi basi wasaidie kuchangia wale wanaopewa msamaha, si ndio? Nilikuwa nazungumzia equity na equality. Tukisema wote tulipe shilingi 10,000 10,000, maana yake ni kwamba kuna siku tutashindwa kununua, lakini kama kuna mtu ana uwezo wa kulipia huduma nzuri zaidi, basi maana yake anaenda ile private ili kusudi asaidie kuchangia wale watu ambao watakuja kupewa msamaha. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo lieleweke kwa namna hiyo. Angalizi ya karibu zaidi ndio sehemu ambao wanakaa. Wakishapata nafuu, inaitwa ICU, imezoeleka neno ICU, si ndio? Kwa hiyo wakitoka hapo wanakwenda kwenye zile wodi ambazo tumetoka kuziona.
Sasa dokta, sema nini ambacho kimefanyika kwenye wodi hii ambacho hakikuwepo? Onyesha maboresho sasa hayo.
Huku kwanza vitanda vya kisasa. Vitanda vya kisasa, patient monitors tunaita zile ambazo zinasaidia ili kusema kwamba hapa ni ICU, kunakuwa kuna parameter inaitwa patient monitor, kwa maana kwamba kujua nini kinaendelea kwa mgonjwa katika wakati huo. Kwa tunazo mashine za kisasa kabisa. Lakini pia soon nafikiri kufika mwezi ujao tuna eneo liko humu ndani ambao tutakuwa tunatumia kwa ajili ya huduma ya dialysis. Sababu tunajua hapa inatolewa na baadhi ya sitazitaka kuitaja, lakini tunataka na sisi tunatoa hiyo huduma. Ndani ya miezi michache ijayo mashine zitakuwa zimefika, tutakuwa tunatoa hiyo huduma katika jengo hili la ICU.
Hiyo huduma umetaja kitaalamu, Kiswahili chake sasa.
Dialysis, hebu nisaidie.
Kiswahili chake sasa wasema ni kuchuja damu.
Kuchuja damu. Ndio, wale ambao figo hazifanyi kazi, ndio, au zinafanya kazi kwa kiwango cha chini, basi zitakuwa zinawasaidia. Basi nawakaribisha mchungulie tu, kwa sababu nafikiri mnafahamu huku ni kama kanisani kidogo. Ili kusustain yale mazuri ambayo mama yetu ameshafanya. Ndio? Huu ni mtambo wa kuzalisha oxygen. Oxygen tiba. Miaka 5 au 10 iliyopita ilikuwa inazalishwa tu na ndugu zetu wa Hindi. Si ndio bwana? Sijui itasound vibaya, lakini ilikuwa inazalishwa tu na watu binafsi. Tunanunua. Lakini sasa hivi hapa tunazalisha sisi wenyewe. Si ndio? Ni mtambo wa bei ghali sana. Usiniulize shilingi ngapi. Lakini mtambo wa bei ghali. Na hata ku maintain ni ghali. Kuiwasha hivi natumia umeme. How do you maintain it? Si ndio? Kama tutakuwa tunataka tukimbie na kaela kadogo. Mheshimiwa Rais kashaleta mtambo huko hapa. Si ndio? Sisi tutakuwa tu sustain uendelee kufanya kazi. Ni mtambo mkubwa, ni mabadiliko makubwa. Unajua kitu ukiwa nacho sasa hivi uelewi, lakini sisi ambao tupo kwenye afya tunajua namna tulikuwa ni tabu kupata oxygen. Tulikuwa tunasema Mungu anatoa oxygen bure, lakini sisi binadamu tunaigharamia. Kwa kimsingi tumetoka kule ICU, kuna mabomba yameenda moja kwa moja yanapeleka ile oxygen. Versus ikitokea labda umeme inatoka, kuna inaenda moja kwa moja kule. Kwa hiyo na supply wale tunasema nini? Oxygen tiba. Yeah. Umeme umekatika sababu tuna backup generator.
Sasa miongoni mwa changamoto zilizoko kwa Kitete ni pamoja na backup generator.
Generator tunayo. Hatuna changamoto. Nilichokuwa tunataka kusema kwamba labda kwa mfano sasa hauna mafuta kwenye generator. Sababu mafuta si mnanunua, si ndio? Maana yake imezimika, hata hiyo mashine mliokuwa nayo ya maana inakuwa haina maana. Kwa hiyo hapa ina backup, kila kitu kiko vizuri. Lakini tuna maintain vipi? Si ndio bwana?
Lakini pia sinakuwa na stock. Kwa mfano umeme katika sinakuwa mna
Yes, kama hii hapa unaona ina stock. Inaweza ikaenda tena.
Hiyo hii fulani unategemea kwamba ni jino aina gani unalohitaji kupiga. Kwa hiyo tuna yagawa yale meno kulingana na uhitaji wa meno. Kuna yale meno ya mbele, kuna yale magego na meno. Kwa hiyo inahitaji kwamba ni jino gani unalohitaji kupima. Kwa hiyo tunatumia hii mashine kwa ajili ya kupata hiyo jino.
Ni watu aina gani wanatakiwa kutumia hii? Ni watu aina gani ambao wanatakiwa kuja kupiga hii x-ray ya meno ukiachilia mbali hao ambao umetuambia?
Anaweza akaitumia mtu ambaye ni daktari ambaye amesomea meno, au anaweza akaitumia mteknolojia wa mionzi.
Lakini huduma ni ya kila mtu.
Labda nijaribu sababu inaweza kuwa kung'oa jino, lakini inaweza kuwa kuna jipu ndani unataka kuona, si ndio, kama kuna uvimbe. Lakini pia kwenye kung'oa meno, sasa hivi hatushauri sana watu kung'oa meno. Na hii ni elimu nyingine, ndugu zangu waandishi, tutaomba mtusaidie. Tunataka watu wazibe au wafanye kitu kinaitwa root canal. Sasa kwa jino linauma, unaenda kuipata ile mshipa wa fahamu, ukaufunga ule mshipa wa fahamu, maumivu yakaisha na jino likazibwa, mtu ukawa uko okay. Versus kuwa unang'oa jino kwa sababu wakati
Bado iko kwenye mkataba wa matengenezo wa supplier bado, kwa hiyo haina changamoto zozote zile za kufanya kazi.
Dr. Chacha, unaweza kutupitisha kwa ufupi sana, inafanyaje kazi hii? Kwa ufupi tu.
Karibuni. Mgonjwa anapokuja anategemea kama ni kitu gani anachopima, kama ni kichwa au ni miguu au ni tumbo, inategemea ni kitu gani anachokifanya. Kwa hiyo mgonjwa analala kwenye kitanda hiki hapa, tunamweka kwenye kitanda hiki. Kwa hiyo sisi kitanda hiki kina uwezo wa kushuka na kupanda. Kwa hiyo inategemea ni kitu gani anachokifanya mteja wetu. Kwa hiyo inapokuwa tunaiwasha kule, kwa sasa hivi hatuwezi kuiwasha, tunairuhusu tukiwa upande wa pili pale kufanya kazi. Kwa hiyo mgonjwa tunampeleka, anafika kwenye kitu ambacho kinaitwa gantry. Sasa ile ndio mionzi tube inaanza kuzunguka pale, ndio tunapata picha za mgonjwa. Kwa hiyo tutaenda upande wa pili, tutaona namna gani inavyofanya kazi kule upande wa pili. Kwa hiyo tube iko hapa, ndio inapokuwa inazunguka, kwa hiyo tunapata zile picha za mgonjwa tunachokihitaji. Kwa hiyo inategemea ni kitu gani anachopima mteja.
Kitaalamu imekuwa haishauriwi sana kwamba sina uhakika, nyinyi ni wataalamu, mnaweza kutusaidia kwamba si vema mtu kupita kwenye mionzi mara kwa mara. Kitaalamu ikoje hii, na kama una matatizo ya kulazimisha kupimwa na CT scan?
Asante. Ni kweli unachokisema, lakini hilo nalo lina sababu zake. Kwa hiyo haturuhusu mtu kuja kufanya kipimo bila kupitia kwa daktari. Lazima apite kwa daktari, ndio daktari ataamua sasa kwamba huyu kweli anahitaji kufanya kipimo cha CT scan. Daktari akisharuhusu, kuna taratibu zake zinazofuata. Kwa hiyo na sisi tunakuja hapa tunamsainisha fomu zile kwa ajili ya kufanya kipimo cha CT scan.
Walau mara ngapi? Yaani.
Hatutegemei kuwa na idadi ya namna hiyo kwamba angalau mara ngapi mtu anaweza akafanya. Ingawa watu wengi wana perception kwamba mionzi inapunguza siku za kuishi, lakini ni nani ambaye anajua kwamba atakufa kesho au kesho kutwa, ili tumpime hapa tuone kweli kama itapungua miaka yake ya kuishi. Kwa hiyo kitu kinachouawa pale ni kitu kinaitwa seli. Pale mionzi inapopiga seli zile zinauawa, lakini tabia za seli ni nini? Kwa hiyo zinakufa na kuzaliwa, alafu zisipopigwa mionzi zitafanyaje? Zitakufa alafu zingine zitazaliwa. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinachofanyika hapa.
Kwa hiyo hizo nani iPad ndio mnapokea taarifa za wagonjwa au mnafanyaje?
Nini?
Hizo iPad ziko wapi?
Hizi ni kwa ajili ya kutusaidia na sisi kuona pale.
Aha, baada ya vipimo vinakuwa vinafanyika.
Ndio. Na wakati fulani storage ya wagonjwa, majina na kumbukumbu zinakuwa humu.
Kwa jina langu naitwa Amina Peter Mkono, ni mkuu wa idara ya radiolojia hospitali ya rufaa Kitete. Kuhusu hizo huduma mlizozisema kwa kada yetu ambao tunafanya x-ray, ultrasound na CT scan, ni huduma ambazo sisi huwa tunatoa 24 hours. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tuna upungufu wa watumishi. Kwa hiyo tukawa tumejipangilia ikifika majira ambayo muda wa kazi ambao ni saa 9:30 kwa shift ya asubuhi, tunamwandaa mtu ambaye tutampigia simu aje kwa ajili ya kufanya vipimo. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma tulivyokuwa wachache tulikuwa tukifanya hivyo, mtu anapigiwa ikitokea mgonjwa amepatikana wa CT scan, yupo supervisor atapiga simu, huyo mtu atafuatwa na gari popote alipo, atakuja. Na Ndogo ndogo, mambo ya simu haya nini, lakini mtu alikuwepo anakuja muda wowote, hata iwe saa 10, saa 9, ultrasound imepatikana, huyu mtu atakuja, iwe x-ray atakuja. Na tulikuwa tuna rotate, atakuja wiki hii huyu mwingine, wiki ijayo mwingine. Lakini tunashukuru sasa hivi tuliongezewa vijana kama wawili, japo bado hawajatosha, lakini angalau sasa hivi sasa tunakuja shift kabisa, huyo mtu anakuwepo usiku permanently, na wajioni pia yupo permanently, na asubuhi shift ya asubuhi pia kuna watumishi pia tunafanya kazi permanently. Weekend pia yupo tunafanya kazi permanently. Kwa hiyo sasa hivi huduma za radiology Kitete ni masaa 24, iwe weekend, iwe sikukuu, iwe usiku, mtu yupo.